E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Marioo kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story, katikati ya ugomvi wa Harmonize na Kajala Masanja na Paula, Marioo bwana na yeye ameweza kuibuka. Marioo na yeye bwana ameweza kuibuka na lake jambo. Nimetoka kuletea story ambapo Paula bwana baada ya kuona ugomvi huku umekuwa ni mzito na Harmonize anadai kwamba ndo kwanza anachochea pombe kwa sababu leo anataka awajutishe hawa watu. Harmonize akawa anachochea pombe kweli kweli. Paula bwana ikabidi ahamie kwa Marioo, akamwambia Marioo kwamba msanii wangu Marioo, hebu toa video mpya bwana, unakaa nazo ndani za nini jamani? Watu akamwambia Paula, acha ujinga, hatutaki umuingize Marioo humo ndani kwenye huu ugomvi wako na Harmonize na mama yako. Anasema kwamba tunataka muendelee nyie kama nyie, Marioo muache. Sasa Marioo bwana, muda mfupi naye akaja akaposti video akiwa gym, alafu na kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba amemshukuru mama yake mkwe, yani mama yake Paula, kwa kumshawishi kuingia gym, kwa sababu Marioo anadai kwamba kwa jinsi ambavyo anamuona mama yake amepiga gym kwa kipindi kirefu hazeki. Lakini Harmonize anakuambia kwamba huyu mama ni mzee, umri wake ushaenda. Anasema kwamba hadi sasa hivi anashindwa hata kuolewa na sababu ya kutokuolewa hatujui jamani. Lakini mama kutwa kumfatafata mtoto wake hatujui hata nini shida ambayo inafanya asiolewe. Sasa yeye Marioo anaamini kwamba mama mkwe wake bado ni kijana na hiyo yote ni kwa sababu ya gym, ambapo amekuja na kuandika kwamba thanks mama mkwe, akaweka emoji ya love. Anasema kwamba akamtagi Kajala Masanja for the gym outfit, unani-inspire sana kufanya mazoezi na kushukuru mno. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Kajala amempelekea nguo za gym, amempelekea nguo za gym Marioo, unaona bwana, alafu akamwambia bwana anza kufanya mazoezi kwa sababu inavyoonekana labda Marioo amekaa kizembe. So Kajala akaamua kumpelekea nguo za gym. Ndio maana hapa anamwambia kwamba thanks mama mkwe Kajala Masanja for the gym outfit. Anasema unani inspire sana kufanya mazoezi, anashukuru mno. Na Kajala Masanja naye pia akawa ameiona ule ujumbe wa Marioo, akaja akamjibu Marioo kwa kumwambia kwamba love you son, akaweka emoji ya kopa. Kwa maana yake Kajala hizi jumbe zingine za watu wengine anaziona, lakini za Harmonize amekaa kimya kwa sababu amejua huyu Harmonize huyu bwana nikimjibu nitaleta shida. Kwa hiyo mwanadada huyu akaamua tu kukaa kimya, na hapa naona amemjibu tu Marioo kwa kumwambia kwamba thank you son. I love you, I love you son. Naona bwana nakupenda sana, penda sana mwanangu. So ndo hivyo, comment za watu ni nyingi kweli kweli hapa baada ya kuwa hiyo imeweza kupostiwa, huyu akaja tu akasema kwamba hawa kina Kajala ni matapeli, huyo dogo ajiangalie, watamkwangua vimia mia vyake, mwisho atachambwa. Anasema hawajui matapeli huyo. Yakaja akasema kaka, kaa kwa makini matapeli hao Marioo. Yakaja akasema kwamba ni timu ya kula kuku na yai. Yakaja akasema ni zamu ya baba mkwe akufundisha pombe sasa na wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mtu anajisikiaje kudate na familia yenye skendo hivyo jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba naona na Fox anataka kula mama mkwe. Akamerisha alichokifanya Konde. Kwa sababu kwamba kabisa kama wameanza kununuliana hadi nguo kifatacho ITV kinafurahisha. Kwa sababu kwamba Marioo katulia, Marioo tulia kwanza tumalizane na Kajala Masanja na Harmonize. Kwa sababu kwamba oya hayo ni ya muda tu, na Vanny Boy alikuwa mtoto, leo yuko wapi? Marioo akitibua atachambwa kweli kweli. Na siku alipelekwa jimu, mnakumbuka Paula alivyomchana Rayvanny eti afanye mazoezi hana pumzi ya kumnyandua vizuri. Anasema kwamba waliona wanamwambia kwamba waliona Wamwambie Marioo akaze misuli, nguvu hana. Yakaja akasema wameanza kumnunulia nguo, kesho atamnunulia boxer. Hapo ndio Paula atashangaa, kwani mpaka saizi yake waijua. Yakaja akasema kwamba aise. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba siku sio nyingi Marioo atawavua nguo Paula pamoja na mama yake. Utasikia mara wo. Huyu akaja akasema ila Kajala Masanja ile neno sani unaipenda kuitumia sana kwenye utapeli. Anasema hata Mnyakyusa wa watu ulimuita sana sani, ila wai Mondi hukumuita maisani. Huyu akaja akasema wangapi bado tunawapenda matapeli wenzetu hivyo hivyo. Anasema yani mimi kwa Paula na Kajala Masanja uniambii kitu aisee. Anasema I just love them so much. Yakaja akasema kwamba Marioo nyamaza, itakuwa kwamba itakuwa muda wake. Anasema kwamba huyo mwingine akaja akasema wacha tuwape time. Atazaririka na hayo mavazi wanayomununulia, atalipa more than that. Yakaja akasema ukiona mwenzako ananyolewa basi zako tia maji. Kwa sasa mama bosi zangu, tunazo mashine zinakamua mafuta ya karanga, mahindi, alizeti, ufuta na kuendelea. Okay. Kwa sasa kwamba Konde ana nguvu kuliko ya Yanga. Kwa sasa kwamba anunuliwe hand boxer na mama mkwe. Anasema mama mkwe kabana kadi zote jamani kweli. Akaja akasema kwa hiyo Marioo anafaidi Harmonize, kwamba kwa hiyo Marioo anafaidi Harmonize wangu kachambwa siku yake, hata mwaka haujaisha atapumulia moshi wa nyumba kwa Konde. Alichokiandika huyu anakijua mwenyewe. Lakini ndio hivyo. Una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.